Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.
Part 2 inahusu nini? Part 2 inahusu machafuko katika ulimwengu yanayosababisha mpaka Waislamu wakajisahau. Hiyo part 2, kwamba dunia imechafuka mpaka imefikia vijana, wazee, watu wenye umri wa kati kujisahau. Kujisahau nini? Kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hatutaki kuswali, watu hatutaki kuswali, watu tumeng'ang'ania kwenye maovu, watu hatumuogopi Allah. Yaani kuna mtu anaogopa binadamu kuliko kumwogopa Allah. Pale nimezunguka hivi, pale kuna transformer pale, nimeenda chini pale pameandikwa usiguse hatari, kwa Kiingereza wameandika danger. Nataka nikuulizeni, mmeona kuna mtu amekwenda kugusa pale? Kina dada, kuna mtu kwenda kugusa pale? Anajua nikigusa na kufa. Lakini Mungu aliposema usikaribie kitu hiki ni hatari, watu wamekaribia, wamekaribia na wamefanya mazoea. Hatari. Sasa kwa taarifa yenu kina dada, kwa taarifa yenu wazee, kwa taarifa yenu vijana, kila muda utakwenda kuulizwa muda huu ulikuwa wapi na muda huu umeufanyia nini, na Mungu anataka umweleze. Miaka uliokaa 70 80 kolo, umeswali mara ngapi, mara ngapi hujaswali? Allah anataka maelezo. Kina dada, nyie kina dada wa Kiislamu, nyie kina dada wa Kiislamu, sasa hivi ndio hamtaki kabisa kuishi katika mazingira ambayo Mtume kayaagiza. Mmegoma kabisa, mnawaiga watu ambao hamko nao. Kina dada wa Kiislamu sasa hivi utakuta anachukua minywele ya katani anaunganisha kichwani, utakuta amechukua mikucha ya sijui ya wapi kaunganisha kwenye vidole. Sasa huwa mimi nashangaa hao wenye kucha ndefu hawa, kwa mfano wameenda uwani chooni, inakuwaje kwanza? Kwa sababu kaunganisha kucha. Hapa mafundisho ya Bwana Mtume yote yanakuwa yameondoka. Kuna watu wanaishi kizungu kuliko kuishi alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Mtakwenda kuchomwa haki ya Mungu. Waigeni tu watu wa Dar es Salaam, waigeni tu, tunakaa nao kule Warambi wengi tu, waishabadilika. Katoka hapa anajifunika, akifika kule anaunganisha nywele, anavaa suruali, ana msimu wake mkubwa, ameunganisha mikucha, kope katoa. Akija hapa mnamuona mzungu, unasema huyu katoka Dar. Muonee huruma huyo, au unaogopa kina dada? Watoto wote wa Kirangi waliokuwa kule wana balaa, wana matatizo, sio wote, lakini wameacha taratibu za koro. Hivi koro.
Inamruhusu mtoto wa kirangi Muislamu kutembea kichwa wazi? Inamruhusu? Na kuulizeni nyinyi, mnaruhusiwa kutembea kichwa wazi? Sio asili, sio asili ya dini. Mtume anasema unywele wa msichana mmoja unatosha kumweka motoni miaka 1000.
Sawa, si ndio kutengeneza tena kule chini tunamwita
Sio kichwa kizima, unywele. Yaani wanadamu wakaona unywele mmoja, sio kichwa kizima. Ule unywele wako unakaa motoni miaka 1000. Fikiria kichwa kizima. Alafu mtu anakwenda anatoa hizi kope hizi. Wanatoaga hizi kope tena Dar es Salaam, hizi kope hizi anakuwa kabisa nywa na huku pia, alafu anakaa kwenye kioo, anachukua wanja, anauanzia hapa, anauleta mpaka huku, anachukua mwingine anauleta mpaka huku, akikuangalia nyani nyani. Tabia na mafundisho ya Bwana Mtume kayaacha. Na nyinyi mlioko hapa kina dada, mkija mkenda Dar es Salaam msiige, kuweni hivyo hivyo. Allah amekupa nywele zako za kipilipili, yeye ndio kakuumba. Hizo hizo zinaweza kuwa nzuri, ukaziwekea mafuta zikakuwa hizo hizo. Kuna wanaume wengine wanapenda nywele hizo hizo, ukiweka minywele ya kuunga anaachana na wewe, anajua wewe ushalaniwa na Mungu. Hizo hizo, haki ya Mungu. Unapaka uwanja wako mashallah, ukimwangalia mtu unalembwa lembwa, hivyo hivyo hivyo
mumeo, lakini mwangalia mumeo lakini.
hivyo hivyo. Wewe unavaa suruali, kuna mijitu mitoto ya kike inavaa suruali, hatari. Mimi nilijaliwa kwenda Omani. Kule Omani unajua jua ni kali sana, kwa sababu kuna chimba mafuta kule. Sasa nimeenda mimi na jamaa yangu, nimeteremka, amekuja msichana wa Kiarabu, kavaa jeans, afu kavaa kitop, kajifunika, kaingia ndani kafanya shopping, akaingia kwenye gari. Ile dakika 10 nyingi, umauti umemkuta pale pale. Sasa taarifa iliyokwenda kumkuta wakati wa kumuosha, kumvua ile suruali imeng'ang'ania, kazikwa hivyo hivyo na suruali yake. Sanda imekuja juu, suruali ile imekataa kutoka kwenye mwili. Usifanye mchezo. Alafu Mungu akitaka kuumbua, pale unaposema hapa sipo, yeye ndio anasema hapa hapa. Tumekuja Kolo tukumbushane. Kuna mawili tu, unataka fata, utaki acha. Ukifata peponi, ukiacha motoni. Hilo la kwanza. La pili, nataka kukumbusha wale kina dada wenye kutaka kuolewa. Mahari nyie mnafanya mahari kubwa. Haiwezekani wewe mtu Kolo huko hapa unataka mahari milioni 10. Wewe ya nini? Milioni 10, wewe baba yako mama wako milioni 10. Kweli nyie kina dada, nyie muogopeni Mungu nyie. Tena wanasema milioni 10, mkufu wa dhahabu na nguo special za harusi. Alafu mlivyokuwa nyie hamna huruma kwa vijana nyie. Yaani mnawapa mizigo mikubwa mpaka kijana anaona mahindi yenyewe nimeuza 500,000, nataka milioni 10. Anaacha, matokeo yake mnapigiana simu, mnakutana huko, mara yao mmemaliza. Ndoa inakufa, mmeingia kwenye matatizo ambayo kesi yake ni kubwa. Kwanza utaratibu wa mtu anayetaka kuolewa, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna baba mdogo, hakuna sijui nani, hakuna. Mipango ya ndoa ni kati ya muolewaji na muoaji. Basi Allah anasema wapeni wanawake wa Kiislamu mahari yao kama hidaya, kama zawadi. Yaani wewe dada unataka kuolewa, umempata rafiki yako hapa Kolo, mnakutana, mnapigiana simu, umenipenda eh? Wallahi na mimi nimekupenda bebi wangu, nimekuona unapendeza, mimi nikilala wallahi nikilala na kuota, naomba basi tupange Mnapanga ehe, mahari shilingi ngapi? Wewe ndio unaosema. Wallahi mimi nataka mahari 150,000 au 200,000. Uko tayari? Hiyo ndio inatakiwa, sio mnaitana ndugu. Baba yuko Babati, njoo. Aisha anaolewa. Mama yuko Shinyanga, njoo. Mjomba yuko wapi hapo Kondoa, njoo. Tunapanga mahari ya mwanetu anaolewa. Haikubaliki kwenye Uislamu, hiyo haimo. Mliyekula mahari za watoto wenu, kiama mtalipa wote mliyekula mahari za watoto wenu. Allah anakataza. Mahari ni hidaya kwa mwanamke. Utakuta kaka linapanga hapa, alimuonaje? 500,000. Bibi naye mkaja milioni, shangazi naye kanga milioni 3, ikipigwa hesabu milioni 5, ikija mahari milioni 5, alafu zile milioni 5 wanagawana baba, mama, mjomba, kaka, alafu anayeolewa anapewa 100,000. Kazi anaenda kufanya mwingine, mshahara wanakula wengine. Kwanza mnanielewa? Wanaonielewa mkono juu. Inueni mikono. Mtoto wa kike amedai mahari kwa mume, mume akatoa ile mahari kama milioni 5, anaipokea mtoto, anakwenda kwa baba au mama. Baba na mama, tumekubaliana mume wangu mahari milioni 5, amelipa hii hapa. Sasa baba shika hii 500,000, mama chukua milioni, kaka chukua 50,000, inayobaki mimi nafanyia shughuli yako. Hiyo Allah anakubali kwa sababu umewapa ile hidaya zawadi na wewe umewagawia, sio zawadi wanaanza kupokea wao kabla ya wewe muolewaji. Mtume anakataa. Ndio maana mimi nilioa kwa 1700. Mke wangu nilioa 1700. Haki ya Mungu Naambia shehe, wallahi mimi nakupenda enzi hizo. Nikamwambia nini? Wallahi nakupenda. Nikamwambia unanipendea nini? Sauti yako. Ehe, imekuwaje? Ukihubiri nasikia la. Kwa hiyo nataka unioe, mashallah. Nikaoa kwa 1500, nikampa 1500, nikamnyima. Nikaja kumlipa baadaye enzi hizo. Bei poa tu 1500.
Uko jela?
Haki ya Mungu, asante. 1500 wallahi.
Sasa kilichompendeza nini mpaka kutoa?
Kilichompendeza sauti yangu. Sauti yangu. Wallahi shehe, mimi nakupenda, una sauti nzuri ukihubiri.
Sio sauti, huo msauti wako.
Huo msauti wako, sauti lako.
Sema huo msauti.
Raha sana. Wallahi, raha sana.
Hakujipiga leo sauti nzuri.
Kuna bwana mmoja alioa mahari milioni 20, harusi wiki nzima, akampa na mwanamke, akampa nini unaita ile pea ya dhahabu, akawanunulia na familia yake wote walioshiriki kwenye harusi dhahabu.
Hii ya kwetu hii. Hii ya kwetu hizi.
Ameenda kwa mume wake, wiki tu harusi imekufa. Unafanya mchezo wewe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia kina dada.
Wasiwatajie wazazi wenu. Haya ndio mafundisho nataka kufundisheni. Baadaye tutakuwa tunafundishana. Kuna watu wanafanya mabalaa, mtu anafanya dhambi alafu hata namna ya kutubu ile dhambi hajui. Yaani kuna mtu anafanya dhambi, toba yake hajui. Kuna mtu anafanya balaa, toba ile balaa hajui. Ndio tukasema lazima tukuiteni, tukuelewesheni. Kazi yetu ni kufikisha. Nyinyi sasa mna hiari ya kufuata njia. Mkipata nyinyi pepo na sisi tutapata. Allah anasema ukimnusuru Mola wako na yeye atakunusuru. Sisi tunawanusuru na mabalaa. Wallahi, kuna wakati mimi nilikuja kuondoa pale miaka kama 10 sijui imepita, sijui 15 sijui hapo, nilifanyia mkutano pale uwanja wa stendi ya zamani kwenye Mbuyu pale, nilijaza umma mkubwa sana. Nikawa nawaambia Waislamu, Waislamu tumwabudu Mungu sijui nini. Tukawa tunawapa Waislamu, tunawaambia basi mkitaka nini mje mchukue maji hapa yatakusaidieni, tumewafanyia dua. Answari walitukanyaga sana, wale Answari wakatukanyaga, yule Mazinge hana lolote yule, sijui nini, hajasoma, sijui nini. Nikamwambia nyie, mimi ndio kiboko. Mimi nimefanya kazi miaka 46 kumtangaza Allah. Wallahi nakwambieni kina dada, nioneni hivi.
Wamesilimu wangapi?
Mimi nimefanya kazi kumtangaza Allah. Yule Kova yule Kova ndugu yenu yule Kova yule alikuja kumtolea ushahidi mahakamani kwenye kesi ya mabucha ya nguruwe yalivunjwa kule, nikafungwa miaka 8. Yule mzee, haki ya Mungu, wallahi kama nasema uongo, Allah afuta amali zangu. Kaitwa akaja kumtolea ushahidi, yalivunjwa mabucha huko, kapangwa, akaja akanitolea ushahidi, nikaenda jela miaka 8, lakini nimetoka mimi, nipo kazi inaendelea. Nishaingiza watu zaidi ya milioni kwenye dini ya Allah. Kwa hiyo mimi sio kufanya upuuzi. Hivi kweli mimi nataka nikuulizeni, hivi kweli, hebu semeni nyie kweli kweli, mimi naweza nikatoka kule nikafika hapa nikafanya upuuzi kweli? Haiwezekani. Nakuja kutafuta thawabu. Wakatukanyaga sana pale wale Answari sana, hamna lolote, sijui nini, mnauza madawa. Nikawaambia nyinyi hamna uanswari wote. Maduka hapa ya kondoo yote yanauza kondomu yote. Hasa mtuambie kondomu ni pipi? Mbona mjaenda kuwaambia wale? Acheni unafiki. Kondomu, nyie kondomu si mnazijua? Kwani hapa hakuna?
Zinafanya kazi gani?
Nakuulizeni, hapa hakuna?
Za kunywa chai.
Haya, kondomu kwenye mji huu wa Kiislamu zinafanya nini?
Na kunywa chai, eh?
Za kunywa chai.
Mseme nyie, kondomu hapa madukani hapa zinafanya nini? Kondomu ni pipi? Nyie kina dada, mbona mtaki kujibu? Ni pipi? Ni maharage, chumvi, ni biskuti. Ukiona kondomu ujue na kazi yake, na kila aliyetumia kondomu analo na aliyetumiwa analo. Kuna moja alikuja jamaa mmoja kutufanyia test Buguruni pale, akasema leo tumekuja katika mkutano huu kwa sababu ukimwi umeenea, tunaomba mkusanyike tuwaambieni semina ya kutumia kondomu. Mimi nikawahi asubuhi, hawajaniona, nimekaa nyuma, watu wamejaa mpaka huku. Unajua ukifika kabla hujaanza unachukua kondomu unaitanua tanua hivi, alafu unavaa, alafu mnameza kazi yenu, mkitoa sijui mnafanyeje. Mwenye maswali maana walifanya wanasemina walikuwa wawili, mwanaume na mwanamke. Nikainua mimi, watu wote wakageuka nyuma, wakaniona kidume mimi. Nikamwambia nina swali, nikamwambia mimi sijawahi kutumia hiyo wala sijui inavaliwaje hiyo. Kwa hiyo naomba kwa kuwa nyie mko wawili hapo, mvue hapo, alafu mtuelekeze hivi hivi, tutakuwa hatujui. Semina imekufa.
Semina imekufa. Wakasema je, mlikuwa mjui kama huu mwewe uko hapa? Semina imekufa. Siwezi kuona upuuzi unafanyika wa kumpinga Mola wangu, mimi nikaangalia siku ya Kiyama nikaulizwa, siwezi. Mnanielewa? Mnielewi? Na wewe ukiona jambo linafanyika na ukajua huyu saizi huyu anakwenda kufanya dhambi huyu, ukiacha kusema na wewe Kiyama umo umo. Kwa hiyo hapa tumekuja kukumbushana, hapa tumekuja kueleweshana. Mwenye akili haya niliyosema atayafanyia kazi, asiyekuwa na akili aendelee kufanya maovu. Na kwa taarifa yenu, dunia imefika mwisho. Hapa ndio namalizia. Kwa taarifa yenu, for your information, dunia imefika mwisho. Mambo aliyosema Mtume, dalili za Kiyama yote yameonekana. Namba moja, Mtume ambao kasema itakuwa dalili ya Kiyama ni wanawake wengi kuingia kwenye SACCOS, wakaenda wakachukua riba. Unachukua 500 unarudisha 1000. Ni katika dalili za Kiyama. Jambo la pili, Mtume akasema kamari, vijana wanabeti. Mtume akasema dalili ya Kiyama. Jambo la tatu, wanawake kutembea uchi, kila mtu anajua. Jambo la nne, Mtume akasema mitoto ya haramu, mitoto isiyokuwa na baba maalum, mitoto ya zinaa kuwa mingi. Mtume akathibitisha ni katika dalili ya Kiyama. Tano, Mtume akasema midume kuoana yenyewe kwa yenyewe, yaani mwanaume anamuoa mwanaume. Nendeni huko, nendeni Dar es Salaam huko, nendeni Ulaya, nendeni Afrika Kusini, dume linamuoa dume.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wallahi wa billahi. Niulizeni mimi niliyetembea, niulizeni mimi. Mwanamke anamuoa mwanamke, Mtume akasema ni katika dalili ya Kiyama. Wallahi. Sita, Mtume akasema matajiri kuto kutoa mali zao kwa ajili ya Uislamu. Saba, Mtume akasema ukiona mataifa makubwa yanapigana kati ya Marekani na Iran, Mtume akasema ni katika dalili za Kiyama. Tuko katika anytime, Kiyama kinasimama muda wowote. Waulizeni hawa wazee hao, nyie vijana, nyie kina mama, waulizeni hawa wazee, hawa wote waliokaa hawa, wanaanzia wengine 70 kwenda mbele. Hawa waulizeni enzi zao, hao walivaa kondomu. Waulizeni hawa wazee hao, kondomu wanazijua hawa. Kwanza wazee wengine hata kina dukani hawazijui hao, watajua maputo, wanajua maputo hao, hawazijui. Enzi zetu sie bado watoto, ilikuwa ni marufuku mwanamke na vijana kukaa sehemu ya wazi wakatongozana, haramu.
Hala.
Wazee naogopa.
Pita nyumbani kwenye jambo.
Hawa wazee wanatushangaa. Ndio maana sasa hivi mijana inakufa zaidi kuliko wazee, yaani imekuwa vezivezi. Waulizeni hawa hapa. Ilikuwa zamani anakuja mtoto wa kike anawakuta wazee kama hawa wamesimama hapa, yeye anawaona, hapiti hapa barabarani, haramu, hapiti hapa, atazunguka kule. Waulizeni mabibi wamekaa huko nyuma, atazunguka kule, mtakuja kutamaki, ametokea yuko kule, anaondoka zake. Sio sasa hivi. Sasa hivi wazee wamekaa hapa, anapita mtoto wa wa kirangi, kavaa kidela chake kakichomekea humu humu, kakichomekea huku, akipita mara anajibinua binua, mradi wazee waone. Inna lillahi, mtihani, mtihani, haki ya Mungu tena, dalili za Kiyama. Wallahi wa billahi, dalili za Kiyama.
Mungu atamlipa. Anayeshiriki tendo likiwa jema, wallahi Allah atamlipa. Kwa hiyo kila mtu apime matendo yake aliyoyafanya. Mimi niombe leo niishie hapa, kwa kuwa kesho nitakuwa na mada nyingine. Kesho nitakuwa na mada nyeti. Kesho nitakuwa na mada nyeti, wanawake wanne wasiostahili kuolewa. Kesho wanawake wanne ambao ni haramu kumuoa. Haki ya Mungu tena. Wewe unamuoa mwanamke, chai yake anakunywa Kilimanjaro milioni 2 asubuhi, wewe utamuweza? Wanawake wanne. Kuna wanawake wengine wao kazi kwenye mitandao, kazi yao kukaa uchi ili nyinyi muwaone na nyinyi muige. Tena mtu kabisa ameweka bando anaangalia uchafu. Sasa hayo macho hayo dadangu, unaangalia kwenye simu ukaangalia hayo mambo, mtu kakaa uchi, siku ya Kiyama hayo macho yanatakiwa yaulizwe, yaseme mliona nini katika maisha ya dunia? Anasema sisi macho tulikuwa kwa Amina, akawa tuhifadhi kila kitu tunakiona, na tulipokuwa tukiona basi watu tunapeleka kwenye moyo, moyo nao unatamani, roho nayo inakubali, mwisho tukaambukizwa na sisi tukafanya maovu kwa kusababisha macho. Masikio nayo yataulizwa, mdomo nao utaulizwa. Itafika mtu anakataa madhambi, unafungwa mdomo, vinasema ulivyovitumia. Nikisema vinasema ulivyovitumia, maana yake kila mtu anajua ni vitu gani. Acha Mungu, tumuogope Allah. Allah ana pepo ya kutupa Waislamu dunia nzima na ikabaki.
Inshallah.
Allah ana pepo ya kutupa Waislamu dunia nzima na ikabaki. Na Allah ana moto wa kutupa wanadamu wote dunia nzima, na moto ukauliza kama kuna ziada Allah walete. Kwani wewe dada ulipokuja duniani ulijaza fomu? Hapana. Wewe kaka ulipokuja duniani ulijaza fomu? Hapana. Mwenyezi Mungu amekuleta duniani wewe pamoja na mimi, ufuate masharti yake, ukubali aliyoyakataza, uyakubali aliyoyaamrisha na ukatae aliyoyakataza. Kwa kufanya hivyo wewe unakuwa peponi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu.